Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, yaqul: hadhari an tamalla min as-sabr, law shaa Allahu lahaqqaqa laka muradaka fi tarfati ain, huwa la takhfa alayhi dumu'a rajaik wala zafarati hammik, huwa la yu'jizuhu islaha halika wa dhatik, lakinahu yuhibbu as-sa'ilina biilhah. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, lam yaqul bima sallu au bima samu au bima tasaddaqu, bal bima sabaru, lianna as-sabra ibadatun tuaddiha wa anta tanzifu waj'a. Yaqulu Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, hadhari an tamalla min as-sabr, law shaa Allahu lahaqqaqa laka muradaka fi tarfati ain, huwa la takhfa alayhi dumu'a rajaika wala zafarati hammik, huwa la yu'jizuhu islaha halika wa dhatik, lakinahu yuhibbu as-sa'ilina biilhah. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, lam yaqul bima sallu au bima samu au bima tasaddaqu, bal bima sabaru, lianna sabra ibadatun tuaddiha wa anta tanzifu waj'a. Na maana maneno haya kwamba Sheikh Sha'rawi anatuhadharisha sana na mtu kusita kuacha subra, anataka tusichoke kabisa katika kusubiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika mitihani yake moja anatutizama namna gani tunaweza kusubiri ili uwe pamoja na Allah. Inna Allaha ma'as sabirin. Yote yanayomfika binadamu kwa hikma na ilmu ya Mwenyezi Mungu, na anapokupa mitihani anataka usubiri ili akupe thawabu nyingi sana. Law shaa Allahu, lau angelitaka Allah, la haqqaqa laka muradak, angelikuhakikishia na kukupatia kila unachokitaka wewe, fi tarfati ain, kwa kufumba na kufumbua. Huwa la takhfa alayhi dumua rajaik, ujue kwamba yeye hayafichiki kwake machozi yako ya masikitiko na yale unayotaka abadan, wala zafarati hamik, wala pumzi zako za machofu au tabu au shida zako zote Mwenyezi Mungu hazifichiki kwake. La takhfa alayhi, huwa ya'lamu asirra wa akhfa, anajua ya siri na aliyofichika zaidi. Huwa la yujizuhu islaha halika, yeye haimshindi kabisa kukutengezea hali yako wa dhatika na dhati yako. Lakinahu yuhibbu sailina biilhah, hujua ya kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sana wale wenye kuomba na kushikilia katika kuomba na kukamatia, ya Rab, ya Rab, nipe hichi, nipe hichi. Anataka uombe bilhaq, kwa kushikilia, sio kuomba kama kwamba mtu hataki. Omba kwamba una hamu na jambo hilo unaliomba, na Mwenyezi Mungu anapenda kukusikia, kwa sababu unaposubiri ukaomba ukaona hupati, ukaomba tena na tena, jaza yako inakuwa kubwa. Na Mwenyezi Mungu anasema inni jazaituhum alyawma, hakika leo siku ya siku huko atasema leo nitawalipa leo bima sabaru, kwa kule kusubiri kwao sana. Tena katika maneno haya lam yaqul bima sallu, hajasema kwa wenye kusali nitawapa jaza yao, au bima samu, au kwa kufunga kwao, au kwamba jaza inni jazaituhum alyawma, hajasema bima tasaddaqu, kwa kutoa sadaka kwao, bal kasema bali bima sabaru, kwa kusubiri kwao. Inaonyesha kwamba jazaa kubwa sana kwa kusubiri kuliko hata jazaa ya vitendo vyote vya kheri, amali salih alivyotaja hapa. Lianna sabra ibada, kwa sababu subra ni ibada kubwa sana. Tuadiha, unaitekeleza wewe, wa anta tanzifu wajaa, na ilhali wewe unatoka na maumivu ya kila aina. Tanzif kama kwamba vile unavyomwagika damu ya mtu, basi ile alam maumivu yako yanatoka katika dhati yako, katika mwili wako, na huku unaomba rajaa kwa Mwenyezi Mungu, ya Rab nitekelezee hili, ya Rab nitoe katika mihna hii, ya Rab nitoe katika shida hii. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda. Wallahu a'lam.